Ni shida tulivyoambiwa, na Mungu anatuunganisha wakati wa furaha na pia wakati wa shida. Hasa sana wakati wa shida, Mungu tuleta kwa pamoja kwa njia ambayo kila mmoja wetu anaona ya kwamba ana nafasi pia ya kuweza kumsaidia mwingine katika hiyo shida. Ninapozama najishikilia na kwa mwenzangu, alafu ndio ya kwamba tuweze kuponya wote ama tuzame wote pamoja. Hiyo wakati huu ni wakati ule ambao tumekuja pamoja kusaidiana hivyo. Nasema asante sana kwa Rapid Response Team ya Father Nyataya na wote ambao wanaunganika kwa siku kama hii ya leo, ambayo umetuwezesha kuja hapa ili ya kwamba chochote ambacho mtakipata kiwe ni kwa sababu ya upendo wake Mungu, ni ishara ya upendo wa Mungu. Na ushukuru mapadri wote pia ambao wamekuja wa dinari hii, wa kata hii, kwa sababu my brothers, this is the time and always the time that we be very close to our people because they are always close to us. Let us journey together with one another in these moments of challenges. Hiyo basi, mnapoona siku kama hii tunakumbusha mazuri mengi ambayo kanisa inafanya na inatufundisha pia. Kanisa sio tu kanisa Katoliki, lakini ubinadamu ule ambao unajitokeza katika kueneza neno la Mungu katika kwa namna ya Katoliki pia unatufundisha ya kwamba tuwe wasaidizi wa wenzetu. Tuwe wasaidizi wa wenzetu. Mtakatifu ambaye alipewa utakatifu wake juzi kutoka huko India, Calcutta, Teresa wa Calcutta, ilisemekana ya kwamba alisema hivi: hakuna yeyote mtu ambaye ni masikini sana ambaye hawezi kumtolea mwenzake. Hakuna yeyote ambaye ni masikini sana ambaye hawezi kumtolea Mungu. Na hakuna tajiri kabisa ambaye anaweza kusema siwezi kupokea. Siwezi kupokea lolote. Kwa basi hivyo kwa tunaunganishwa mbele ya Mungu ili kwamba tuweze kusaidiana jinsi Mungu anavyoweza kutupatanisha sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa basi siku hii sio mambo mengi. Siku hii ni kuonyesha upendo wa Mungu. Mkono wako unavyoumwa na Mungu ni mkono ambao umeumbwa ya kwamba uweze kusaidia mwenzako na pia uweze kupokea kutoka kwa mwenzako pia. Na hivyo hivyo basi tuendelee. Chochote ambacho mtaweza kupokea hapa, hata kama ni kidogo, ni ishara ya upendo wake Mungu. Shirikianieni kwa kuweza kutumia yale ambayo mmeweza kupata siku ya leo bila tashwishi, bila msongamano, na kwa upendo na kwa heshima ya pamoja. Hilo ndilo langu ambalo ningeweza kuwatolea, ili ya kwamba tunavyoonana, tunavyokutana wakati huu, wakati wa majonzi, wakati wa shida, tukutane pia tena wakati mwingine tukiwa na furaha wote pamoja. Ama ni nini? Ni hivyo? Tukutane pia wakati mwingine tukiwa na furaha, kwa sababu nia yetu ni kwamba muwe mwana furaha, muweze kuponyoka shida hii, majonzi haya ambayo yameletwa pamoja, mambo, hali ya mazingara na pia hali ya magonjwa yote ambayo yamekuja yakatutenga katika hali hii. Tuheshimiane na tuheshimu mafundisho ambayo yanatokezwa ili ya kwamba tuweze kuponyoka pia, sio tu katika hali ya njaa, pia hata katika shida za corona. Basi tunasema asante, asante sana Father Samuel. Asante kwa kazi nzuri unayofanya na asante kutushirikisha sisi wote kwa hii kazi. Keep going. Keep going. Usikufe moyo. Utabarikiwa. Be strong and courageous. Thank you. Asante. Nichukua nafasi ya kumkaribisha Askofu Mkuu Bishop Emeritus